Tukiwa katika raundi ya 18 tukielekea katika raundi ya 19, wadau wengi wa michezo wameshaanza kutanabaisha nani anastahili kuwa mchezaji bora, yani MVP, nani anastahili kuwa kipa bora, yani golikipa bora, ni nani anastahili katika hii raundi mpaka tulipofika sasa. Kwa upande wa AHMED ALLY, msemaji wa Simba, yeye ameanza kutoa tuzo mapema mapema akisema golikipa bora wa msimu huu ni nani anastahili kulingana na mtazamo uliopita, yani kulingana na golikipa bora wa msimu uliomalizika. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, yeye ameanza kuandika hivi: kipa bora wa msimu uliopita Ley Matampi alikuwa na clean sheet 14 kwa msimu mzima. Mpaka sasa Spider Kamara ameshaifikia rekodi hiyo akiwa na michezo 18 tu. Tuzo ya kipa bora tupewe kabisa. Hii ni nukuu ya AHMED ALLY akimtanabaisha kwamba Kamara anastahili kuwa na tuzo hii au kuipata tuzo hii kulingana na clean sheet alizonazo na kulingana na watu aliowaacha kama Diarra. Diarra katika misimu mitatu nyuma ndio aliweza kutwaa tuzo hii, lakini wengine wameenda mbali wakimtaja kwamba Ahu anastahili kuwa MVP, mwingine Faisali, mwingine Aziz Ki, mwingine Pacome. Watu wengi wameshatanabaisha kwamba ni nani anastahili kuwa mchezaji bora, lakini kwa upande wa clean sheet ni namba hizi zinahesabika na Kamara hakuna, yani kwa sasa yeye ndo kinara. Endapo ligi itamalizika hivi sasa, yeye atatwaa tuzo hii, lakini katika makundi mengine kama MVP ndio mpaka kamati ikae, yani beki bora ni mpaka kamati ikae, lakini kwa Kamara namba zake zinaonesha hapa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.